Mara ile chupa imerushwa, kapigwa chupa, si unajua zile pa, unashangaa chupa ya kichwa, kumbe bwana noma. Unainuka pale mwanangu, na unajitetea binafsi. Mwisho wa ule ugomvi mwanangu, unakuja mpaka wazee pale mwanangu, ndio anakuja kutuliza ile noma. Sijui unaelewa, akija wazee mwanangu, yeye ndio mara umekimbia huku mara hivi. Nikawa mikovu mingine mingine ya ajabu ajabu, yani bonge la bifu. Nikasema mimi hapa siondoki. Mwanangu wote bwana, hapa watakuja kuua. Nikamwambia mimi hapa siondoki mwanangu. Hawa sisi tunaruka nao. Kaambia kabisa mwanangu, yani hapa sisi tunaruka nao kivyo vyote vile.
Mmoja mmoja.
Yani hata waje kwa staili gani tunaruka nao. Tena sasa hivi mwanangu inabidi kabisa, sasa hivi tunapoelekea huko mimi naona kabisa tunakuja kutupana. Tunapoelekea huko nikamwambia kabisa mwanangu tunakuja kutupana. Yani straight kabisa, sio tena ngumi. Kwa sababu kwa ngumi mwanangu yani walikuwa wachache walikuwa wananisumbua.
Mm. Mm.
Yani ni wachache walikuwa wananisumbua, kwa sababu kweli wananisumbua. Lakini wengi wao wengi sana walikuwa ile wanakaa. Sijui umenielewa? Wengi wao wengi sana walikuwa wanakaa wenzangu na mimi, sigara sigara nyingi hawana mazoezi wenzangu na mimi.
Mm.
Yaani wengi walikuwa wanakaa. Yaani wachache sana ambao ndio walikuwa wananisumbua. Sijui umenisoma vizuri kutokana na mwenyewe idea ya mazoezi na nini na niko vizuri yani. Sijui unanielewa vizuri. Japokuwa moshi moshi na mavutaji lakini idea nini nazo yani.
Unayo za mazoezi yani.
Kwa hiyo sasa wengi walikuwa yani wachache sana ndio walikuwa wananisumbua. Sijui umenisoma vizuri. Nikaja sasa siku hiyo tena nimepanga patuni, watoto wanatoka huko Kachaini sasa. Kachaini ni baa yetu moja ya Bongo. Watoto wanatokea zao Kachaini sasa huko wananitimbia mimi pale usiku.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana? Sasa bahati nzuri sasa mtoto mmoja alikuwa pale Kachaini akanipigia simu huku, oya kuna palatuni linakuja huko.
Mm.
Kama vipi jichenge, afu mwanangu naona zimetoka hapa gari tatu mwanangu, sidhani kama utatoka.
Mm. Nitatoka.
Nikamwambia hao wote waliokuja hapo nani ndo mkali? Akamwambia hapa mimi mkali ninayemuona hapa ni ule mtoto mmoja ambaye anapiga piga mchomoko naye mwizi mwizi, sometime mmoja anakuaga naye anakuwa juu.
Mm.
Sijui unaelewa?
Ah, ah,
Yaani mpaka wapiga mchomoko waliingiliaga ile bifu.
ah.
Sijui unanielewa vizuri, wapiga mchomoko, wezi wezi wa ndole, sijui nini, yani wabongo kwa ujumla. Sasa na mtoto mmoja naye anapiga piga mchomoko naye anaenda kuiba na bomba, naye akawa yupo naye anakuja.
Mm. Mm.
Nikaona mimi huyo sasa ndio wa kucheza naye huyo huyo, sababu huyo waga anakuaga na kwaju.
Mm.
Mimi sasa ni wako anacheza naye huyo huyo, waache waje.
Mm.
Sikimbii mwanangu ondoka, bwana ondoka mwanangu, ugeni unaokuja huko huko. Mimi sina imani kama utatoka mwanangu, ondoka.
Mm. Tap tap screen, tap tap screen, tatizo tap tap jamani, tuendelee.
Nikatoka pale mwanangu, nilipotoka pale sasa mimi nikatoka nikawa nausubiri ule ugeni sasa.
Mm.
Kwa mbali kidogo hapa kwenye roboti, afu ndo unakunja unaingia sasa Talifontini chakani kwetu.
Mm.
Ambapo hapa kuna ukuta wa uwanja wa farasi.
Mm.
Kuna kipande hivi kidogo kirefu tu kile kipande kile. Sasa mimi nikabidi nipande juu ya mti pale afu niwasubiri waje.
Mm.
Umenisoma vizuri?
Mm.
Nikawa nimetoka sasa pale nakawa nawasubiria wale vichaa waje. Kweli mwanangu nikaona ule ugeni tena unakuja mwanangu, kumbe pale mwenye bomba nani mmoja tu huyo mtoto kama nilivyomuotea. Ndio yeye mwenye kwaju.
Mm.
Kweli umefika mwanangu, watoto wamefika kwanza wakakanyagia mlango. Sijui umeelewa vizuri? Kukanyagia mwanangu kile kichumba kile kibanda tulichokuwa tunakaa mwanangu, wakachukua mizagazaga mizagazaga mwanangu uche naye kajipigilia kwa nje kuna vitenti tenti.
Mm. Mm.
Vitenti yani vijumba vya maturubai.
Mm.
Kajipigilia kwenye vijumba jumba vya maturubai, kajipigilia pale nasikilizia wale walipofika pale wamekanyagia na nini ile, kanyaga mlango mwanangu wamepoza poza vizagazaga vya mule ndani tulivyokuwa tumevinunua kidogo ile, wamepoza poza nini wamepoza poza. Mimi nikaona sio kweli sasa. Nikashuka sasa nikawa sana nawafuata. Huku mwanangu Uche nimwambia tulia hivyo hivyo, sema mwanangu ukiona hapo mtu yoyote yani yeye anatoka kama anakimbilia kwenye gari huyo huyo ndo ruka naye.
Mm. Mm.
Sijui umenizoea vizuri, huyo huyo ruka naye.
Mm.
Kweli wale waliposhuka wote wakawa hawana bomba, hawana nini. Mimi nikaruka naye, hey bwana huyu hapa sasa wanataka wanichukue pale. Mwanangu waende wanipandishe kwenye gari waondoke na mimi.
Mm.
Sio naelewa vizuri, wanataka wanichukue wanipandishe kwenye gari waondoke na mimi. Wewe mimi pale sasa noma, nikamwambia bwana hapa nyie muondoke na mimi afu wewe tunaruka vile vile. Sijui umenisoma.
Kuna wengine wanasema mchomoko, hawajui maana mchomoko.
Mchomoko ni kwenda kui hawajui maana mchomoko.
Hawajui maana mchomoko.
Okay, maana mchomoko yaani wapiga mchomoko ni wale wezi, ni wezi ambao wa majumbani.
Mm. Majumbani.
Usiku kwa usiku sometime hapo kuna ule mchomoko wa mchana.
Mm. Alafu mchomoko usiku wa konzi.
Kuna mchomoko wa konzi. Mchomoko wa konzi yani ile ni wizi wa konzi yani wa kutoboa, unatoboa bati alafu ile tunazama ndani.
Kuyo bati unatumbukia ndani.
Sijui nimesema huo ndio mchomoko wako Wakonzi.
Wakonzi. Tuendelee mbele, ehe.
Sijui nimesema vizuri, ikabidi sasa mimi mwanangu nianze sasa kuruka na yule na wale vichaa hapa mwanangu, vichaa nataka wanibebe pale mwanangu waondoke na mimi. Si wamekuja ile usiku, ina maana wamekuja usiku au wamekuja usiku leo hii.
Mm. Mm.
Ina maana hii usiku anaweza akafa mtu hii. Sio kweli, afu wamejikoki yani kirombaa zaidi.
Mm. Mm.
Na mimi nikamwambia mwanangu Uchi, nikamwambia sikiliza, yani hapa yote utakayemuona ana bomba au akatoka tu kakimbilia kwenye gari ndio wewe unaweka hakikisha kabisa mmalize, afu ndio chaka yenyewe kama yupi life.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri eh. Kweli mimi nikaanza naye kikili kakala mwanangu, nikawa naruka nao.
Mm.
Huyu akinishia, yani sitaki uniguse.
Mm.
Umenisogelea tu karibu mwanangu ile kitasa. Sijui umenielewa vizuri eh, kitasa kitasa, nikajikuta nimeweka kati pale, si unajua zile kikili kakala kikili kakala pale.
Mm.
Yule janki katoka kaenda kwenye gari lake. Sijui umenisoma vizuri eh.
Mm.
Kaenda kwenye gari lake mwanangu, hii kumbe kalitoa dude mwanangu.
Mm.
Mwacheni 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 mwacheni. Kaja pale mwanangu katika. Wewe utaenda uendi? Mpape kaipandisha kweli. Sijui unajua ile. Ah, nikamwambia basi mwanangu baridi brother, tunakwenda. Tunaenda mwanangu brother.
Nakwenda
Usikonde wala nini mwanangu. Basi basi tunaenda twendeni. Kweli mwanangu pale yule janki mwanangu kanifunga kamba. Kanifunga kamba kwa nyuma huku eh. Sasa ndo tunatoka pale sasa tunaenda kwenye gari.
kwenye gari.
Sana mwanangu Uchi naye katoka kule, kashuka pale zake, kasogea pale pale kwenye gari akawa yeye anasubiri. Yaani kama mtu fulani anashangaa ni tukio letu, na watu walikuwepo watu wengi tu wanaangalia, leo wamefuatwa nini, leo kuna balaa gani?
Mm.
Yaani na yeye Uchi akawakatulia kama vile ni mtu anasikilizia, anaangalia ule ugomvi. Kumbe na yeye ana dude naye kashalipigilia mwanangu. Sasa yule Jackson ndo anakuja kanishika mimi mikono kanishika hapa ndipo aliponifunga kamba, aliponifunga kamba kaishika mikono hivi sasa ndo tunaenda mdogo mdogo.
Alifunga kamba eh.
Wewe mwanangu Uchi akaona sio kweli, TYRESE aondoke hivi hivi, afu ndo master plan ndo kila kitu mwanangu. Ah, mbona akapiga mwanangu ile bwa? Kampiga nayo mwanangu ile kichaa rafiki yangu.
Kampiga wapi sasa?
Kampiga kifuani yule kichaa, Yule yule aloshika bomba yule.
Ya kifua. Huyo alishika bastola. Mm.
Ah, mwanangu pale tena pakaliki. Kila mtu yule kichaa mwanangu anagaragara pale chini na bomba yake mkononi.
Mm.
Nikamwambia mwanangu hii bomba yake mwache hivi hivi, tuondoke na gari yao ile. Sijui umenisoma vipi? Tuondoke na gari yao hapa tena cheche. Wabongo pale walitafutana tena mwanangu. Wabongo walitafutana pale huku kaingilia huku. We bomba mchezo nini ukipiga mwanangu watu wote wanatafutana eh.
Anatafutana.
Kitendo cha ile kupiga tu kupiga ya kifua tu mwanangu kanifungua ile kamba pale mwanangu kaniambia watu tujichenge.
Mm.
Kwa tukabidi gari yake wewe janki mwanangu mpiga mchomoko ule pale ikabidi sisi tu tujichenge mwanangu na ile gari yake.
Mm.
Sasa ile bomba tu kulia hivi huko naye metro kimewaka.
Mm.
Metro si wapo karibu pale na pale Telefontini chakani chaka letu ile hapa metro wapo karibu.
Mm.
Basi na wao metro mwanangu wanatoka sasa wanakuja huku. Basi sisi wao wanakuja wanaingia huku, sisi huku tunatoka. Wewe tukatoka mwanangu, tukatoka mpaka tunakuja hapa FNB, tunasogelea hii FNB sasa tunaikaribia hii town.
Mm.
Wewe kwa moto tena tayari yani wazee washapeana peana call tena, ndinga zinashuka chini huko Telefontini tena. Ndinga zinashuka chini, zinashuka chini huko, washapeana signal nini bana, kuna watu wamekuja huku tena. Yani ile noma, si unajua zile. Mimi na mwanangu yeye mdogo mdogo tumeondoka na gari yangu, nikaona tulipofika tu pale Cartoon Center nikatia mguu kati pale pale, nikamwambia mwanangu tena hapa tushuke.
Mm.
Tushuke hapa tuondoke zetu. Twende tukatafute sehemu yote hapa tukaipigilia, afu tutajua itafanyaje, bila hivyo tutakuja kung'oka. Kule ilikuwa cheche tena, ile chaka ndo likafungwa. Halali tena mbongo pale, ile chaka likafungwa. Wabongo wote wakatimuliwa pale, ile chaka likafungwa sasa. Kufungwa ile sasa anatafutwa yule kichaa sasa, sijui alipona huko nyuma, sijui vipi. Mimi sikuja kuonana naye tena yule janki yule. Mimi tena pale ikabidi sasa nitoke pale mwanangu, tuwepo sasa huko town ile ile tunatiritiri. Yaani kutiritiri vipi yani?
Mm.
Yaani kwa kiminyato minyato, yani tunaishi kwa kujificha ficha. Sijui unanisoma vizuri, tunaishi kwa kujificha ficha.
Mm.
Tumekwenda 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 mwanangu, tukawa tunaishi hivyo hivyo mdogo mdogo kwa kujificha ficha kama kawaida yetu. Sisi tunajua yani nikivaa nguo na kisha yani mwenyewe niko full. Yani tunaishi kibichi kiasi kwamba yani unajua kabisa hapa lolote linaweza likatokea muda wote. Sometimes bomba naichukua mimi ila magazini unayo wewe. Afu wewe uko mita 100 kule. Mimi nipo mita 100 huko. Au sometimes nachukua mabonye, nachukua maboksi yangu kama vile chupa langu au fuko langu vile la maroba. Yaani nikawa na maisha yale fulani kama vile mteja na roba langu natafuta chupa huku ndo nimeitia na ile bomba. Sijui umenisoma vizuri, natembea nayo. Huku magazini anao mwanangu kule. Yaani hatuzunganishi pamoja tutapiga zetu misele yetu. Basi mwanangu, kile kipao chetu kilibaki kule.
Baada ya noma tena mwanangu, cheche ilivyokuwa tena kule hapakaliki, ikabidi kile kipolo kibaki kule, tukawa hatuna ndinga. Sijui umenisoma vizuri, tukawa hatuna ndinga pale.
Mm.
Sasa pale maisha yakaenda mwanangu, pale yakaenda, tukawa tumekaa da mwanangu Uchi, tunakaa huku sasa, hapo hatuna goli la kuuza nini ngoma, tunaanza kutumia, tunatumia tu kila siku tunatumia basi. Kiza mchana kimeingia au nini, namtuma mwanangu anaenda kuchukua mazaga ya kula kubanka na nini ile, tunakuja kuishi wapi?
Mm. Mm.
Tunaishi chini ya madaraja sometime, chini ya mifereji, ndio tunapoishi, yani tukawa tunaishi mazingira hayo, ila hela tunayo.
Mm. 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 Mm.
Au sometimes tunaenda kulala relini, kwenye ukuta wa reli, ile reli ya Mamelodi ile relini katikati kabisa, huwezi yani uudhanii kabisa kama huku kuna watu wanaishi.
Mm.
Ndio tukawa tunaishi maisha yale sasa. Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Yaani askari mwenyewe hajui kwamba pale yenyewe kuna watu wanaishi.
Mm.
Ukipita hivi ukiambiwa kule kuna watu, wenyewe uamini kuna watu. Ndio sisi tukawa tunabidi tuwe tunaishi maisha yale pale Jobegi.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Tukawa sasa tunaogopa sasa, mimi kwenda zangu kwa wabongo kule siendi, muona bwana. Tukawa tunaishi kichuga chuga kama hivi mwanangu, kichuga chuga, tumeenda tumeishi tunaishi huku, tunaishi mazingira yetu haya na tunapemesa kama kawaida. Tumekwenda mwanangu Uchi akaniambia bwana da, sikiliza hapa. Mimi nataka nikamfanyie surprise yule mzee wangu kule Debeni bwana.
Mm.
Mzee wako yupi yule mzee wetu yule alitupiaga safari, nataka tumtembelee.
Mm.
Kweli nikamwambia kama unataka tumtembelee unaonaje tukamtembelee wote?
Mm.
Kama itakuwa wote kama vipi wote baridi. Sio umenisoma vizuri?
Mm.
Kweli ikabidi sisi tutoke pale mwanangu, tupange safari tuanze tudebeni. Safari zetu tulikuwa tunazipanga, tunapanga yani tunasafiri usiku.
Mm. Mm.
Hatusafiri mchana hata mara moja. Hatusafiri mchana. Tunasafiri zetu usiku. Basi mzee tukabidi tukatoka pale tukaenda zetu Debeni kumtafuta yule mzee. Kweli tulipofika kule mwanangu kwa ndugu zake wale Uche sawa wa Nigeria wenzie. Kiki likakala huku na huku mwanangu ile kumuulizia kali yule mzee, kakuta naye mambo pale tafulani mwanangu. Mambo yamebadilika, utawala umebadilika. Yule mzee yule aliotugaga safari tena akashafariki, si unajua zile.
Mm.
Karudishwa kwao Nigeria kule. Mimi nikamwambia mwanangu hapa Debeni hapa. Sisi hapa tushafanyaga fanyaga minoma hapa, hapa sio pa kukaa sana. Hapa sio pa kukaa sana hapa.
Ushaharibu sana.
Tushaharibu hapa, hapa sio pa kukaa sana hapa. Mwisho wa siku tutakuja kubaki kwenye mazingira ya kizembe. Sijui umenisoma vizuri. Tutakuja kubaki kwenye mazingira ya kizembe hapo, afu itakuwa sio kweli.
Sio kweli.
Ni
Yule jamaa aliyekuchoma choma kwenye mkono kule vipi?
Jobegi.
Jobegi.
Yupi yule?
Eh.
Yule si ndio huyo anaitwa Brown yule junkie?
Eh.
Yule pale nao si ndio walikuja sana wao wakanitetea bifu, nikawa naruka nao pale, nikawa naruka nao.
Eh.
Nimeruka ruka nao, nimeruka ruka nao, nimeruka ruka nao, wakawa mpaka wananitumia watu sasa. Wakawa mpaka wananitumia watu sasa, wananitumia watu. Na yule sasa mimi nikawa nimempangia siku moja yule pale niende nimtupe.
Nimtupe.
Sema sasa likawa halijatimia hilo swala. Likawa halijatimia kutokana na mazingira yenyewe tena mimi Jobegi tena ya kuwa wanted tena, sijui unaelewa, ya kuwa wanted tena.
Yeye kuwepa. Mm.
Kabidi tena mimi Jobegi tena niwe sipo hapo Pretoria cheche, Jobegi cheche, si unajua zile. Nikamwambia mwanangu
Sasa baada ya kwenda kule kumkuta bosi wa Nigeria yupo.
bosi wetu Nigeria, wa Nigeria yule pale hayupo. Nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza hapa bosi mwanangu hapa hayupo na nini na mazingira yamebadilika. Hapa yenyewe namwambia sasa hapa sio pa kukaa, sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Hapa cheche sisi tushafanya minoma kwa sana hapa mwisho wa siku utakuja kuisha kizembe.
Mm. Kwa sana. Mm.
Sijui umenisoma vizuri, utakuja kuisha kizembe.
Mm.
Sasa mwanangu unasemaje? Naambia bwana, hebu tuangalie hata sehemu gani kidogo kipindi hicho hicho vihela vipo. Tuangalie sehemu gani kidogo yenye uafadhali, tuenze tukawa tukajikite kabisa.
Mm. Mm.
Sasa nimwambie basi mwanangu, unaonaje tuenze hata Zimbabwe?
Mm.
Kweli mwanangu, tukapanga zetu safari za pale, tusogee nyuma nyuma kidogo Zimbabwe.
Mm.
Siku sasa tunaofika Zimbabwe tumepanga vizuri, tuchukue zetu lori mdogo mdogo tuanze tu Zimbabwe pale Harare tukatulie.
Mm.
Siku tunafika pale Harare mwanangu, tukatulie, au sio bwana? Niko pale stendi, ile stendi yao Harare pale, stendi kuu ya magari pale ambao na mabasi yanapita yanakuja huku Beit Bridge.
Mm.
Niko pale stendi, au sio bwana? Mungu bwana, kweli milima haikutani, binadamu hukutana. Oya, Hamadi face to face mwanangu na mama Yusra.
Mama Yusra.
Hamadi face to face na mwanangu na mama Yusra. Anaenda wapi? Anaenda South Africa. Sijui umenisoma vizuri?
Eh.
Anaenda South Africa sasa.
Sio Mama Yusra yule?
Ni wewe huyu na mimi na tena mimi ndo namwambia Uche. Uche, mbona pale kwenye gari katika wale abiria wale kuna mtu kama nimemfananisha nani umemfananisha nani?
Kuna mtu pale nimemfananisha kama Yusra yule. Hebu ngoja kwanza. Kweli nikamsogelea pale, kusogea sogea mwanangu. Ah, nikamkuta yule bibie pale. Oh, wewe vipi? Shwari. Ah. Tukaanza kupiga story pale. Ah, poa bwana, oh, mimi ile naenda zangu kwa mjomba wangu kutafuta maisha sijui na nini. Mtoto yuko wapi? Oh, mtoto nimemwacha kwa bibi sijui na nini.